Twende pale Young Africans.
Kuna nini?
Young Africans bana.
Ehe.
Si umeona Israel Mwenda acheze? Sababu si unaijua?
Sifahamu.
Sababu si kwamba wanadaiwa. Kwa hiyo kumuingiza kwenye mfumo mchezaji inashindikana.
Hivi sababu ndio hiyo?
Sasa hivi watu ndio wanapambana kumaliza malipo ya wale wanaodai.
Ala, kumbe.
Watu wanapambana. Sasa kumbe sio yeye tu peke yake Mwenda. Inasemekana Yanga pia wana mpango wa kusajili beki wa kati, anataka kusajili central midfielder na center forward. Kwa hiyo sio kachukulia tu kwamba ni Israel Mwenda labda amekuja na mguu mbaya. Kinachoendelea ndio hicho, na watu wanapambana huku nyuma pazia kuhakikisha hilo jambo linamalizika. Na baada ya Mwenda inawezekana kuna hao hizo nafasi tatu pia zikajazwa.
Kwamba wameshapatikana?
Hiyo wamepatikana au hawajapatikana, lakini mipango.
Dirisha lenyewe si kesho kutwa linafungwa.
Tarehe 15? Bado sana.
Bado.
Kwa mpira wa kwetu huku bado. Na tunatarajia tutaona sajili mpya.
Ile saa 5 dakika 55 watu wanasajili.
Naondoka hapo.
Tuondoke.
Sawa.
Leo rasmi Singida wamechukua watu wao kutoka Tabora. Hii vita sio ya kucheza tu mpira. Vita ni nje na ndani.
Wamemchukua nani pale?
Wamemchukua Morris Chuku pamoja na yule Faria Ondongo kutoka kule Tabora. So waliwapa kwa mkopo. Sawa, unaona?
Sasa wewe pale wanaweka wapi? Na sio
Yani issue sio kuwaweka wapi. Issue iliyopo ni kwamba Singida wana mipango yao. Mipango yao ni kupata nafasi 4 za juu kwenye ligi mwisho wa msimu. Sasa wanaona ile mipango mbona kama inataka kuja kutibuliwa na wale waliowapa wachezaji.
Na Tabora.
Umeona?
Kwa si ajabu wakawachukua wakawapeleka sehemu nyingine.
Inawezekana hata wasiwatumie. Wakaambia bwana, make kama Chuku anakaribia kuongezwa mshahara, anaongezwa mkataba samani. Wanamuongeza mkataba mpya. Inawezekana hawapo hata kwenye mipango ya mwalimu, lakini kwa sababu wamegundua kwamba hawa
Hivi bado ana yule mwalimu wa Kiburundi yule. Swazirimo.
Ramadhani Swazirimo.
Bado hajapata kocha mwingine.
Hilo sio technical director hawa.
Bado, bado. Kwa hiyo kuna hiyo kwamba wameona inawezekana sisi harakati zetu zikaja kutibuliwa na hawa tuliowafadhili. Kwa hiyo isiwe tabu. Sasa mimi nawaonea huruma Tabora.